Yesu asifiwe. Tuko pamoja wateule. So in this season, haijalishi nani atakuwepo katika uongozi, haijalishi dunia itaongea aje, maana wewe uko katika ufalme wa dunia. Ukiwa katika ufalme mwingine utakuwa kama huyo muti inapeanwa mfano. Wewe sio mfano, you are the reality of things. Praise the name of the Lord.
Amen.
Am I communicating? Inakuingia. Bwana Yesu asifiwe. So maandiko inasema ndiyo claim your rights. Inasema that it brings forth its fruit in season. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu. Sasa nataka tuende pamoja maana ni wakati wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Najua huwezi enda Katoloni sababu ya suko shughuli.
Kazi.
Sema Bwana Yesu. Nataka niongee na mtu ambaye amefungua moyo wake. Praise the name of the Lord. Nipate tu watu kadhaa hapo wamefungua mioyo. Amefungua moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu, kuanzia siku ya leo, ee Bwana, maisha yangu yawe hiyo muti, nianze kutoa mazao kwa wakati bila kucheleweshwa. Roho ya delay kufa kwa jina la Yesu. Toka kwa anga yangu kwa jina la Yesu. Roho ya delay toka kwa maisha yangu kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yanastahili itoe mazao in season. Haleluya, bila kucheleweshwa. Twende hiyo ingine. Una pause kidogo, Victoria, usinijazie nini. Leaves, matawi yake. Hey, matawi yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa matawi yake hainyauki, so hakuna ukame. Kama una experience ukame, haitoki kwako. Kuna jambo ambalo limefanywa kwa ulimwengu wa kiroho na wale wa mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Maana the rivers, hallelujah, of the rivers shall flow. So you are ndani ya hiyo maji, matawi, mambo yako haistahili kunyauka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Am I communicating?
Yes.
Twende, najua nahubiria mtu. Whatever, hallelujah, he does shall prosper. Sasa ile inaangukanga inaangukianga wapi wateule? Bwana Yesu asifiwe. Inaangukianga wapi? Whatever he does hata prosper. Maana sasa mito iko ndani mwake.
Mwangu.
Hallelujah. The giver of life ako ndani mwake. Now, what happens in the ulimwengu wa kiroho ni hii. Kuna ulimwengu katika ulimwengu wa kiroho. Praise the name of the Lord.
Amina.
Ambao nao wanasimama wapinge, wapambane. Bwana Yesu asifiwe. Na wabadilishe kile Mungu alichokusudia sababu ya maisha yako. So kile ambacho atafanya from your shall flow. Hallelujah kanisa. So wataenda hapo wapande kisima chao, waweke kisima chao pale. Kisima hichi kikitanenewa, maana vile maandiko inanenea kile kisima, sasa na wao watanenea waseme, mwikali, watanitumia watu wa kwetu, kwako kutokange kutoke mateso, kwako kutokange nini kilio, kwako kutokange mambo mabaya, siku ya zako ziwe mambo ziwe mbaya. Sasa hiyo ndiyo itakuwa ina flow kila wakati, maana una ufahamu, lakini maandiko inasema you shall know the truth and the truth will set you free. Ukiona jambo iko kinyume na neno la Bwana, kuna kidole cha waovu ambacho kinapambana na maisha yako.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So wanatoboa kisima chao hapo, wanatoboa. Kila wakati kuna flow machozi, kila wakati kuna flow mateso. Ukitaka kwenda left wanakupeleka right, maana water has power. Bwana Yesu asifiwe. Wenda Mai Mahiu pale boss. Mtu ambaye hakuwa wa kufanya. Siku moja nilikomboa hazina.